Yes, wimbo unaitwa Goodness of God kutoka kwa Ambangile Mbwanji ama producer Amba, au sio? Hii ikiwa katika miondoko ya Injili.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Hii track ukisikiliza unaweza ukasema kwamba si Mtanzania ama si mtu ambaye anatokea nyanda za juu kusini.
Yeah. Okay.
Ukianzia production, uimbaji pia, hongera sana sana.
Asante sana, shukuru sana.
Na kwa nini sasa hivi imekuwa ni Injili?
Niseme mimi tangia utoto wangu, kwa wale watu ambao wananifahamu tangia nilivyokuwa mtoto mdogo. Kwanza nimekulia kwenye familia ya Kikristo, babangu mimi ni mchungaji, lakini familia ambayo imekuwa na malezi ya Kikristo tangia kuzaliwa kwetu.
Ndio. Ah, okay. Ndio.
Lakini pia mimi mwenyewe katika familia yetu niseme nilikuwa interested sana na mambo ya Yesu au maisha ya Yesu tangia utoto wangu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napenda, inawezekana katika utoto wangu sikupata motivation kubwa sana ya kutoka nje kama muamini, lakini nilikuwa napenda.
Yeah.
Na wale watu ambao walikuwa pamoja na mimi karibu, tukifanya nao production, tukifanya hata muziki ambao ni wa secular, walikuwa wanafahamu hicho kitu kwa undani kabisa katika maisha yangu jinsi yalivyokuwa.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo sio kitu ambacho nimesema nimeanza sasa hivi, lakini kwa sasa hivi katika umri, unajua maisha yana phases. Mtu unakuwa unajifunza, unasema no, sasa hivi inabidi labda ni concentrate huko. Kwa hiyo niseme katika wito wa ndani mimi mwenyewe binafsi ninajisikia kwenda huko sasa.
Ah, okay. Kwenda huko.
Kwenda huko. Kila jambo lina wakati wake.
Yeah.
So,
Sasa wewe umewezaje? Kwa sababu ukiangalia wasanii wengi ambao wanaimba huu mziki wa kidunia, wengi ukipata nafasi ya kupiga nao story wanakuambia mimi nimetokea kwenye familia ya kidini, lakini nikaona nifanye mziki wa kidunia, wakiamini kwamba huko ndo kwenye biashara zaidi kuliko huu mziki wa injili. Wewe umewezaje, na pengine unaweza kuwaaminisha nini watu ambao wamekuwa na dhana kama hiyo?
Sidhani kama labda nijizungumzie mimi mwenyewe binafsi kabla sijazungumza watu wengine.
Yeah. Yeah.
Mimi nilianza kuanza kumove kutoka kwenye secular music kuanza kuingia kwenye gospel toka miaka 2010, 2010.
Yeah. Ah, okay.
Hata wakati nafanya secular nilishaanza kufanya project ambazo ni za gospel.
Ah, okay.
Edo alikuwa anafahamu sana, kuna project nilikuwa namshirikisha ambazo tulikuwa tunafanya zilikuwa za kwaya kwaya nyingi sana, na nikaanza kuwarekodia pia wasanii ambao ni wa gospel.
Okay.
Lakini nilikuwa na hama kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu unajua mziki wa secular wakati tunafanya na ma undergrounds tulikuwa tunafanya na watu ambao wana discipline.
Yeah. Okay.
Lakini baadaye tunapoanza kuinteract, yani majina yanaanza kuwa makubwa, tunaanza kuinteract na watu wenye majina kidogo, unaanza kuona kama unakuwa na interaction na watu ambao wana discipline sana ya kimaisha.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa nafsi tu ya ndani, kwa wito wa ndani, niseme labda kwa mwongozo tu wa roho, nilianza kuona kwamba no, hii company ambayo ninaanza kwenda nayo yumkini inaweza nisifike hatima nzuri sana ya maisha yangu.
Yeah. Okay. Okay.
Sio kwa maana ya kwamba ni company mbaya, kila mtu ana uwezo wake wa kuhimili majaribu.
Ah, oh yeah.
Niseme mimi sikuwezeshwa kuhimili majaribu ya njia hiyo. Kuna mtu mwingine amewezeshwa kuhimili majaribu ya njia hiyo.
Okay.
Kwa hata akiimba mziki wa secular, hatima yake ya maisha bado inaweza ikawa ni njema tu.
Yeah. Okay.
Lakini sio kila mtu. Kwa mwisho wa siku tunafuata uongozi ambao ni wa roho, roho wa uzima anavyotuongoza kwamba bwana wewe sasa hivi pita huku, wewe sasa hivi pita huku, wewe pita huku.
Ndio.
Usifuate njia ambayo kila mtu anapita na wewe upite.
Ah, okay.
Fuata njia yako. Sio kwa maana ya secular music ni muziki ambao ni mbaya au muziki wa uovu au watu hao hawafai, hapana.
Sasa.
Kwa maana ya kwamba hiyo ndio njia ambayo mimi niliongozwa.
Yeah. Ah, okay.
Concentrate zaidi huku. Kwa hiyo imenichukua muda kidogo kutoka out kama mtu ambaye niko devoted kwenye masuala ya muziki wa injili au kwenye masuala ya kueneza injili mpaka sasa hivi.
Ndio.
It's almost kama 10 years nilivyoanza kumove kutoka kwenye secular music personally. Ndio maana unakuta sasa hivi hata recording za secular siko nazo sana, kwa sababu unachojaribu sasa hivi kukifanya, ninajaribu kucombine kipaji changu cha muziki pamoja na wito wangu wa injili.
Okay. Yeah.
Kwa as long as tunavyoendelea huko mbele utakuja kuona combination ya hizi karama ambazo Mwenyezi Mungu nisema amenipatia.
Ah, okay.
Maki naamini pia nina ile intuition ya kuweza kuelewa mambo ya injili, kwa na yenyewe pia naitumia nikicombine na mambo ya muziki.
Amekupa. Yeah. Ah, okay.
Yeah, asante sana.
Ah, kwa hiyo tutarajie kuona ukifuata nyayo za baba kuwa mchungaji.
Kuwa mchungaji niseme sina picha hiyo sana kwa sasa hivi kwa sababu, lakini mambo ya Mwenyezi Mungu huwezi jua.
Yeah.
Hatuwezi jua miaka 10, 20 jinsi itakavyokuwa.
Okay. Yeah.
Mungu akikuwezesha hilo jambo pia linawezekana, kwa sababu ni uwezo wa Mungu. Hauwezi kuwa mchungaji hivi hivi pasipo kuwezeshwa na Mungu. Hizo ni kazi ambazo kidogo zinahitaji nguvu ya ziada ndugu yangu. Sio kwamba unajikimbilia kimbilia hivi mambo lazima yakushinde.
Okay. Yeah.
Inahitaji kidogo uwe empowered kwa kwenye eneo hilo zaidi.
Ndio. Ah, okay. Yeah.
Yeah.
Nimeona pia umekuwa ukishiriki kwenye unatoa masomo kadha wa kadha YouTube pale, wanaita motivation speaker. Kwa nini imekuwa hivyo?
Kama nilivyosema mimi nina hiyo, nilikuwa napenda hivyo vitu.
Okay.
Kwa hiyo nina na hiyo karama niseme ya kuweza kuyaelewa maandiko na kuyafafanua kwa sehemu fulani kwa jinsi Mungu alivyoniwezesha.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo najaribu kuona jinsi gani navyoweza nikaitumia hiyo karama yangu katika siku hizi za maisha ambazo Mwenyezi Mungu amenipatia hapa duniani.
Ndio.
Ndio maana unakuta natoa hivyo. Na focus yangu kama unavyoona inakuwa kama ni ya kumotivate na kuinspire, lakini huku ikiwa back up na neno la Mungu, kwa sababu maandiko matakatifu yenyewe yameuishwa ili watu waweze kutiwa nguvu, waweze kuelimishwa, waweze kuonywa.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo na mimi natumia backup hiyo hiyo ya nguvu iliyo katika maandiko katika kuinspire watu na kumotivate watu katika njia ambayo inaweza ikawafaa kuishi hapa duniani.
Okay. Yeah. Okay, sawa sawa. Turejelee sasa kwenye hizi nyimbo za Injili ambazo umekuwa ukizifanya.
Yeah.
Sasa hivi soko lake limebadilika sana, kwa maana ya kwamba nafikiri kwenye uandaaji tumetoka kwenye kurekodi studio, saizi nyingi zimekuwa zikifanyika live. Tutarajie kuona Ambangile Mbwanji ukiwa na kwaya yako kama ilivyo, kuna kwaya nyingi sana.
Seme it's one of my vision. Natamani kwamba niwe na kikundi ama niweze kukiwezesha kikundi fulani ambacho tutakuwa tunafanya muziki ambayo ni ya live.
Yeah. Kwa wakati ukiwa umejikita kwenye production, uliacha vijana ambao uliwafunza kwenye kuandaa mziki, na kuna mmoja kati ya vijana ambao pia ni zao lako, Angetaina, alikuwa mwimbaji mzuri sana. Huku naamini kwamba tunakosa waimbaji wazuri. Yani sawa, wapo wasanii ambao wanaimba, lakini unakuta kabisa kuna kitu ambacho anakikosa. Upo muda wa wewe kuwapiga msasa?
Naamini upo, utapatikana. Ange ni mtu ambaye kiukweli mara nyingi nimekuwa nikimfikiria.
Ndio.
Kwa siku yoyote ile unaweza ukakuta nimempigia simu akaja. Akili mwangu aje kutoka kina Ange. Kuna yule kijana mwingine alikuwa anaitwa ni Ibra, yeah.
Ibra, yes.
Ibra naye ni watu ambao kiukweli nimekuwa nikiwafikiria sana, ni watu ambao naona kama wana vipaji vya hali ya juu katika uimbaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hao ni watu ambao Mungu akitujalia uzima tutakuja kufanya nao tu kazi. As long as bado uko kichwani mwangu, basi amini kazi lazima itakuja.
Okay. Yeah. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Unajua, mtu akiwa kichwani manake ana kitu.
Ana kitu.
Huwezi kumweka mtu.